Alitengeneza nafasi ya kukutana na mtu wake anaitwa Adamu, na akaita hiyo mahali akapaita Eden. Maana yake Eden ni uweponi, mahali pa makutano ambako mtu na Mungu wanakutana. Mungu alivyoacha kukutana na Adamu akatengeneza mpango tena kupitia Yesu Kristo. Na ili hawa watu wakutane, lazima wakutane madhabahuni. Huko mbele nitakufundisha hivyo vitu. Nafasi utaanza kufundisha umuhimu wa madhabahu. Madhabahuni kuna nini? Unapokuja kukutana na Mungu madhabahuni, unapaswa uje na vitu gani? Uelewe na utanielewa. Sema amina kwa jina la Yesu. Andika tena, aliweka bustani ya Edeni kama mahali pake ambapo atakutana na Adamu. Aliweka bustani ya Edeni kama mahali pake ambapo atakutana na Adamu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8.
Mwanzo 3:8 inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Soma. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Adamu na mke wake wakafanya nini? Wakajificha. Kumbe kikawaida, niangalieni usoni, sisi tunaabudu juma ngapi na juma ngapi na juma ngapi?
Jumatano, Ijumaa saa 10
Jumatano saa ngapi? Ijumaa saa ngapi?
Saa 10 kamili.
Na Jumapili asubuhi na jioni, si ndio? Kumbe kibiblia tunapaswa kuabudu kila siku wakati wa jua kupunga.
Kupunga.
Mchungaji, tunafanya kazi saa ngapi? Mungu alijua utaajiriwa, ndio maana ofisi nyingi zinafungwa saa 8. Kwa anajua muda wa jua kupunga utakuwepo, ukasali. Mchungaji, leta andiko lingine, Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana wakienda kusali saa ngapi?
Saa 9.
Bado unabisha. Tena inasema kama ilivyokuwa desturi ya kwao.
Mm.
Kuna mwingine akitoka Jumapili shwa anarudi Jumapili, mtakuta pameuzwa hapa na watu. Muda mwingine ukikosa pa kwenda, njoo kanisani, anza kuzunguka tu, haleluya, haleluya.
Mm.
Living unafanya nini? Niko tu haleluya. Mimi pale kanisani nimetafuta na kamkeka, nikichoka kuomba nalala hapo hapo madhabahuni. Ukija utanikuta. Kwa nini? Ndiko ninakotakiwa kuwepo baada ya majukumu yangu.
Kwa kweli.
Unajua maisha ya walokole ni matamu sana.
Haleluya.
Na ukifanya hivyo huwezi kusutwa na wale wenye bajaji na vinguo vyao vile vipana. Huwezi kusutwa. Unasutwa kwa sababu huna pa kwenda saa 9 unaenda kukunyombea.
Kabisa. Mm.
Nafasi yako ilishaandaliwa hapa.
Amen.
Umemaliza kazi zako saa 2 usiku, unamkuta mlinzi hapo, unanena kwa lugha dakika 20, halafu unaweka kanyimbo kako kwenye simu, unatembea tembea huko dakika chache, unatoka unaenda pale unachota maji chooni, unaongeza. Ukimaliza sema Baba nakushukuru, acha nikalale sasa. Unaelekea nyumbani.